Halali ya mbuzi ni kula kwa urefu wa kamba shingoni. Pilato wa michezo ameshapuliza kipenga na kuashiria kuwa ni kipindi cha lala salama kule maeneo ya Uhabeshi nchini Ethiopia, sehemu za Addis Ababa. Sasa ni kivumbi na jasho kati ya Raila Odinga, Yusuf Mohammad na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Richard ambaye anatoka maeneo ya Madagascar. Sasa ni uwaniaji wa uwenyekiti wa Muungano wa Afrika maarufu kama African Union Chairmanship. Sasa Raila Odinga amekuwa akitembea barani Afrika kote akiwarai marais wa bara la Afrika ama wanachama wa AU kumpigia kura katika kinyang'anyiro hichi ambacho kinawaleta pamoja wanachama wa AU. Sasa kesho tutapata kujua mbivu na mbichi, nani atabaki kuwa wigo na nani atabaki kuwa mizigo kati ya Raila Odinga kutoka nchini Kenya, Yusufu Mohamed kutoka nchini Djibouti na Richard kutoka nchini Madagascar. Kinachofanya Raila Odinga na wafuasi wake kutetereka ni ile hali ya jamaa ambaye anajulikana kama Richard kutoka nchini Madagascar kupigwa jeki na Muungano wa Maendeleo Ukanda wa Afrika Kusini maarufu kama SADC. Ikumbukwe ya kuwa SADC ina wanachama 16 na imewarai wanachama wao kumpigia mgombea kutoka nchini Madagascar ambaye anajulikana kama Richard. Sasa ana jina lingine na jina lake ni ngumu sana kulikariri. Sasa nitatumia tu jina lake la kwanza ambalo linajulikana kama Richard. Sasa Richard ni kama anaenda kupigiwa kura na wanachama 16 ambao wanapatikana ukanda mwa Afrika ya Kusini. Sasa SADC ukiangalia vizuri ni shirika ambalo linasimamia maendeleo ya Afrika ama nchi ambazo zinapatikana Afrika ya Kusini. Sasa kuna uwezekano wa Raila Odinga aidha kushinda au kushindwa, na yeye alikuwa anasema kuwa ile hali ya yeye kushindwa ama kushinda sio hoja, kwa maana yeye amejaribu kujikakamua vilivyo, amejaribu kuvuruta kamba ndiye angalau hakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Alafu ikumbukwe ya kuwa Raila Odinga pia amepata uungwaji mkono kutoka kwa nchi kadha wa kadha ukanda wa Afrika ya Mashariki, Afrika Magharibi na vile vile Afrika ya Kati. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Raila Odinga kupata ushindi, lakini ushindi wake pia unapata upinzani mkali kutokana na jamaa huyu kutoka maeneo ya Madagascar ambaye anajulikana kama Richard kuungwa mkono na shirika ambalo linasimamia maendeleo ya nchi ambazo zinapatikana ukanda wa Afrika ya Kusini. Vile vile mgombea kutoka nchini Djibouti pia anampa ushindani mkali zaidi Raila Odinga, na wengi wanasema kuwa huyo anajulikana kama Mount Kenya candidate, kwa maana kuna watu wengi kutoka katikati mwa Kenya ama Mlima Kenya ambao wanasema kuwa Raila Odinga inafaa shindwe. Sasa hatujui sababu ambazo zinawapelekea kusema hivi, lakini ukiangalia vizuri ni ile hali ya Raila Odinga kusapoti serikali ya William Ruto, na vile vile ikumbukwe ya kuwa William Ruto pia alizinguana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hiyo watu kutoka Mlima Kenya wanasema kuwa Raila Odinga ashindwe, na vile vile Gathoni wa Muchomba pia alijitokeza pale akisema kuwa Raila Odinga akishindwa astaafu na aende maeneo ya Bondo. Lakini siku ya leo kuna taarifa ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook wa aliyekuwa naibu wa rais humu nchini ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua, ambaye pia anamuunga mkono Raila Odinga. Anasema kuwa Raila Odinga inafaa ashinde uwenyekiti wa AUC, ndio angalau tuone vitu vitakuwaje, kwa maana yeye ni mgombea ambaye anajijua, anaelewa Afrika vizuri na vile vile ni mzalendo. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halil. Alafu vile vile ningependa kuwajuza kwa wale ambao wanataka kupiga podcast, kama unaishi maeneo ya Donholm, Utawala, Buruburu, Kayole, Umoja na sehemu za Jacaranda na Donholm, usisahau kutupigia simu, tunapeana space ya watu kufanya podcast kwa bei nafuu. Kwa hiyo ni Habari 254 na hii ni Sauti ya Mjomba.